Aki simu zetu zote zimeibiwa wase, aki tusaidieni. Huyu mse mnaona hapa ni mwizi, ndio huyo akifungua footage iko hapa chini, mnaona ndio huyo ameingia kwa duka amefungua na akaiba simu mbili. Shop yetu iko Kasarani, inaitwa Sweet Mama Baby Shop. Hapo tu opposite Power Star amekuja akaiba. So if you see this person or you know this person, please tag them na mshare hii video mpaka tumpate. Hakuna vile unaweza hustle alafu mtu anakuja anaiba. Please help us.
Adaje leo alitoka kwa ploti ka amevaa hivi. Oh my God. Oh, bado mnasema wezi wasiuliwe. Guys, have you seen that CCTV footage ya this guy? Pale Kasarani kuna hii shop inajiita Sweet Baby Shop. Sweet Mama Baby Shop. So this guy anaonekana vizuri na CCTV camera akitoka nje anafungua tu mlango vizuri, anaenda anaruka kwa counter, anachukua simu na anatoka kwa mwendo wa kasi, yani anatoka haraka haraka, mm? Yani acheni niwaambie, kama kuna watu wenye wanakuanga wabaya ni wezi wa simu. Yani mwizi wa simu anakufanyianga mahesabu within a second, yani hiyo simu inaacha kuitwa yako within a second. Yani ulikuwa unasema hii simu ni yangu, but within a second, yani hey, unakuwa una simu tena. This guy, yani ukiangalia tu vizuri, ni mtu mwenye alikuwa amekaa chini vizuri, akaplania zile simu za watu haraka haraka, na akajua the moment huu mtu tu ataenda hivi, yani ako kwa hiyo duka haraka haraka. Let me tell you guys, hakuna kitu, yani acheni niwaambie, security ni kitu ya muhimu sana. And put in a CCTV footage, watu wangu, niko na rafiki yangu anashindanga akisema ati nimeweka kamera, namjua tu, najua mnamjua. Mm? Anashindanga akisema huku kwangu kuna kamera, try me. She's my friend, huh? But acheni niwaambie, kuweka CCTV kamera hiyo haita stop mwenye anataka kukuibia asikuibie, atakuibia tu. Mm? Nini, security ni kitu ya muhimu sana. Kama unatoka, hata kama unaenda hapo nje, unaenda choo zenye ziko hapo nje, close your door. Kama hauko pale, funga mlango. Heri uibiwe ukijua, ukisema okay, alikuja akaniforce nimpatie, but si ati umeacha mlango wazi. Mm? Jifunze, ukitoka unafunga mlango ya kwako, hata ya nyumba. Watu wangu, unajua watu wengine unaonanga mtu anasema sina kitu ya kuibiwa. The moment utaibiwa, hiyo ndio time yenye utajua kuibiwa chenye. Yani unaweza angalia nyumba yako hivi useme hakuna kitu unaweza ibiwa, but ile time yenye mtu atakuja abebe vikombe zenye huwa unapika nazo, ndio utajua uchungu ya kuibiwa ni nini. Because acheni niwaambie, watu wengine unaweza fikiria una kitu ya kuibiwa, but mtu mwenye anakuja kukuibia, that means ni mtu maybe anaona uko mbele yake ama uko na kitu important. Mm? Siku hizi wezi wamekuwa wabaya, mtu hata anaweza kuja kuibia vikombe. Imagine who this guy anaonekana vizuri, anatoka nje, anafungua kamlango vizuri. Mm? Wa juu ya counter, anaenda anachukua simu na haraka haraka anazisuda kwa mfuko na anatoka. But let me tell you guys, kama kuna kitu yenye yo huuma ni kuibiwa simu. Mm? Shida hata si simu, lakini let me say, siku hizi at least mambo imekuwa mazuri kidogo. Hata ukiibiwa at least kama umeback up simu yako, zile ni zenye maybe photos and whatever zenye ulikuwa nazo, some of them utazipata, si ndio? Lakini acheni niwaambie, hakuna uchungu kama ya kuibiwa simu. I remember one day, guess sitawahi sahau hiyo siku, but today I always say to God thank you. Yani mwenye aliniibia hiyo simu, aliniibia, lakini sasa saa hizi I'm in another position. Nilikuwa na kale ka Itel, unakumbuka tule tu Itel kanye kalikuwa kadogo hivi kakufinya, alafu kalikuwanga ka white. Sasa ako ka Itel nilikuwa nimekaeka kwa bag. Kuna hizi bag zenye zina huwa zinabebwa. Unajua nilikuwa na kadi Dandora. Huko ni kule kubaya. Sasa Dandora na Kasarani ziko hivi. Zimeshikana watu wangu, msifikirie ati hazijashikana, zimeshikana. Kwa hivyo mwizi wa Dandora anaweza ibia mtu wa Kasarani na wa Kasarani anaweza ibia mtu wa Dandora. Dandora na Kasarani ni kitu moja, okay? Sasa simu yangu ilikuwa kwa bag. Mimi nimebeba kabag kangu nikaenda kwa gari. Nilikuwa nimezoea aka katabia, nikikaa kwa gari hivi kausingizi kananishika na lala. Sasa mimi sijui hata nililala, by the way, hata even today sijaielewa kama nililala ama ilienda aje. Yaani wewe hata huelewi chenye kilienda. Sielewangi chenye, but sasa mimi nasemanga nililala. Maybe nililala nikaibiwa. Because hata sijuangi yani hata iliibiwa wapi, but najua ilikuwa kwa gari. Kwa madhri, maganya. Guys, nilikuwa napenda sana zile ganya za Dandora. So nikienda kwa gate, natoa kifunguo nifungue gate. Naenda nasema, ai, kwani sikufunga nini? Kwani sikufunga?
bag yangu. Nafanya hivi. Nikirusha mkono hakuna simu. Ah, nilikuwa sijui na 300 hakuna. I was like, oh no. Simu yangu ndio hiyo imeenda. Yaani yako kasimu nilikuwa nakapenda. Na nikale kakufinya, my people. Kale kakufinya hivi. Lakini acha nikwambie hiyo siku sikulala. Yaani stress ilinichapa. Yaani nilikuwa tunalala hivi na nini tunakumbuka simu yangu. Napiga mdomo, yani nilikuwa na stress mingi sana. Yaani ilikuwa uchungu. So sistangu akaniuliza, haki sistangu akaniuliza, kwani ni mtu amekufa? Sisi mtanunua ingine. Imagine. Kwani ni mtu amekufa? Sasa hizo mimi niko na stress mpaka napiga mdomo. Kwani mtu amekufa? Lakini acha nikwambie, to afford that phone again sio rahisi, especially kuna watu wenye wako chini. Kama that time kupata kale kasimu tena, yani it's a journey. Ni ufanyie kazi kama miezi 2 ndio ununue ako kamulika mwizi. Well, but I thank God. Yani Mungu naye. Yani kuna time yenye hata singefikiria ati mambo ya smartphone, saa hizi nimezitumia. Nimetumia laptop. Mwizi naye kitu yenye haezi fanya hata akikuibia hajakukata mikono. Hao watu kama hawatashika huu mwizi watanunua simu nyingine na Mungu atawasaidia, na this time round wakue wako very careful. So ukiangalia kwa ile CCTV footage yenye imewekwa, kuna watu wengi sana wanafikiria this guy ni mwenye anajiita Adaje TV Kenya. Adaje TV Kenya. Huyu mwanaume ni mwanaume mwenye amekaa tu pale kwa mtandao kila siku analia, anasema aliachwa na bibi yake akaachiwa mtoto mdogo sijui wa 4 days. Kila wakati anakaa tu pale analia analia kwa mtandao. So watu wana speculate ama wanasema ni Adaje TV. Adaje TV, is this you? Is this you? Ama ni nani? Guys, I don't want to judge, but sio mimi nimesema. As you can see hapa, even kwa hiyo nini, si ndio hii hapa? Ndio hiyo. Sijui kama mtaonea wapi. Itaonekana kweli? Jaribu tu muone. Haionyeshani, but search bar inasema Adaje TV. Kwani ako related na Adaje TV? Hizo ni comment za watu. Mko sure si huyu si Baba Janel? Baba Janel ni Adaje TV. Anakaa Adaje. Mwingine anasema madhara ya kuwa na twin, mna rock together Adaje, ona sasa. But huyu ni Adaje. Watu wanasema ni Adaje. Adaje hakai hivi. Kuna mwenye anamtetea anasema hakai hivyo. Hata search bar inasema Adaje TV. Ni huyu Adaje nimeona even that shirt. We, kuna mwenye anasema ni Adaje. Guys, na nimeangalia hii shirt mara kadhaa. Nimeangalia hii shirt nikaona inakaa ya Adaje, but ni Adaje leo alitoka kwa ploti ka amevaa hivi. Oh my God. Oh my goodness. We, kuna mtu mwenye anasema hapa for real. Kuna mwingine anamuuliza for real. Aki kwa video zake kuna hii shati. Kai akasema kwa video yake kuna hii shati. Mungu wangu. Nimeconfirm ni yeye. Kai, watu wameconfirm. Watu wangu, watu wameconfirm ni Adaje TV. Huyu ni Adaje juu kwa video zake ako na hiyo top. Oh my God. Oh my God. Sura inaonyeshana. CCTV are meant to be monitored 24/7. Otherwise mtaishi mkiwatch after kushaibiwa. Mbona sioni mtu akisema anamjua, anajua, mnamjua. Mbona mliwacha mlango wazi? Aha, security. Security measures, okay? Huyu ni ule Adaje mwenye amerudisha baby mama wake, si anataka kukarisha baby mama vizuri after kumtoa kwa Nigeria. Oh my God, nyinyi mnaona ni nani? Watu wanauliza nyinyi mnaona ni nani? Ni bwana, ni bwanangu. Kuna mmoja hapa anasema ni bwanangu. Adaje rudisha simu ya wenyewe ama oh my God. Adaje TV, bona unafanana na huyu mtu. Oh my God. Peleka yeye kwa mganga. Peleka yeye kwa mganga. Gai, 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 gai. Mmetoka kwa page yake, hata kuna place amevaa hii shati. Wa, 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 watu wangu, huyu amekuwa akiwaona kwa ubari, amekuwa akiwaonea kwa ubari. Na ako beef aje, chukueni fingerprint kwa hiyo board. Kai, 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 chukueni fingerprint. He seems like he knew his way around and your whereabout. Very true.
Aha. Mwingine alisema, mlikuwa wapi hiyo time? It seems najua I will investigate first kwa ploti. Anakaa anakaa, then I will let you know. Huyo anasema ata investigate, hata hiyo shati ni yake. Oh my God. Endeleeni ku advertise mpoa wangu huu. Kai, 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 kai. Anakaa mwizi tu. Mlikuwa wapi? Adaje, story ya mtoi imekulemea kase. Kai. Huyu Adaje akiangalia maisha yake ni mwizi. Oh my God. Oh my God. Ni Adaje TV. Yani guys, na nilikuwa naona hivi. Hebu angalieni vizuri. This guy. We, ogopa wezi. Ogopa wezi. Lakini siku za mwizi ni ngapi? Ni 40. Siku za mwizi ni 40, watu wangu. Ameshikwa mchana kweupe. We, amedanganya watu mambo ya mtoto, mambo ya mtoto. Saa hizi ndio huyo ameshikwa. Shame on him. Shame on him.